Nikukaribishe kwenye madhabahu ya Niko Ambaye Niko. Mungu ametupa neema tujifunze, na leo tuna topic nzuri. Topic ya leo inasema kama unataka ukombozi toka kwenye ndoto mbaya, maono mabaya, ishara mbaya, lakini pia na uchawi, uganga na ushirikina wa aina yoyote kwenye maisha yako, wewe usikose kujifunza na kujua na kufahamu na kutembea katika haya mambo 14. Kama unataka ukombozi wa milele kabisa na uzidi kuishi kwenye maisha ya ushindi kila siku, jitahidi haya mambo 14 kuyazingatia na kupa uhakika 100%. Hizo ndoto mbaya hutoziona, hao wachawi hutowaona, hao waganga hutowaona, na utaanza kufanikiwa. Kumbuka maandiko yanasema Yohana 10:10, shetani alikuja kuchinja, kuiba na kuharibu, lakini Bwana Yesu alikuja kutupa uzima kisha tuwe nao tele. Lakini ukisoma kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8, maandiko yanasema shetani ni kama simba angurumaye anayetafuta watu awameze. Lakini lazima tuelewe hichi kwenye Yohana sura ya 14 mstari wa 6, Yesu Kristo ndio njia, kweli na uzima. Kwa hiyo ili tuweze kushinda duniani lazima tuwe na Bwana, tumkubali Roho Mtakatifu, lakini pia tumwamini Mungu wa mbinguni. Na haya nakwambia kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu anazungumza na wanadamu kupitia ndoto na maono, ndipo anatufundisha yale yanayotupasa kufanya, lakini pia kutuonya juu ya maadui au wachawi au waganga au shetani au mamlaka za kuzimu. Soma kile kitabu cha Ayubu sura ya 33, soma kuanzia mstari wa 14 mpaka wa 30. Lakini pia Mungu anaongea na manabii zake kupitia ndoto na maono, na watumishi wake pia anaweza kuwafunulia kwa sauti yake na ishara zake. Soma kitabu cha Hesabu 12:6 mpaka 8. Lakini pia hakuna jambo Mungu atafanya bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri zake. Kwa hiyo na wewe ni nabii kwa sababu Mungu anazungumza na wewe kupitia ndoto. Soma kile kitabu cha Amos sura ya 3 mstari wa 7. Lakini yote kwa yote, ukiangalia Mungu kabla ya kukuumba alikujua, na kabla ya kukutoa alikutakasa, amekufanya nabii wa mataifa. Soma Yeremia 1:5. Kwa hiyo usianze kuwa na mashaka juu yako. Mungu amekufanya nabii wa mataifa. Kuwa nabii wa mataifa haijalishi kwamba wewe utasimama madhabahuni kama nabii. Hapana. Unabii ni wewe mwenyewe Roho Mtakatifu kuamua kukufunulia. Ndio maana Mungu anahitaji atufunulie, na ndio maana anahitaji kila mwanadamu amuombe ili amfunulie. Ukisoma kile kitabu cha Isaya sura ya 45 mstari wa 11, yeye mwenyewe Mungu anasema niulizeni mimi. Anawaambia watu wote wanaomwamini, anasema niulizeni mimi kwa habari ya mambo yajayo, kwa habari ya watoto wenu na habari ya kazi zenu, niagizeni mimi. Na ndio maana ukifuatilia vizuri, kwa nini nasema kila mwanadamu Mungu ameweka lango la kinabii? Kwa sababu 99% au 100 wote wanaota ndoto. Hata wengine hata kama wanasahau au hawakumbuki, lakini Mungu anazungumza na kila mwanadamu, kwa sababu wote tumepewa arabuni wa roho yake, na roho ni kwa ajili ya kuwashuhudia watu wote na ulimwengu mzima. Kwa hiyo ndani ya mtu wa dunia Roho Mtakatifu anaweza asimtambue, lakini anakuwepo ili amfunulie yanayoendelea duniani na kumuonya ili aokoke. Ndio maana tukisoma kwenye kitabu cha Yohana tunaona mstari Yohana 14 na ile 16 anatuambia naye Roho Mtakatifu ataufunulia ulimwengu kwa habari ya dhambi, kwamba kwa sababu hawamwamini Yesu Kristo, kwa habari ya hukumu, kwa sababu mkuu wa ulimwengu ameshahukumiwa, lakini kwa habari ya haki, kwamba yeye ameenda kwa Baba na hatutomwona tena au hawatomwona tena. Sasa fanya haya. Fanya haya, narudia tena, zingatia kufanya haya wewe unayesumbuliwa na ndoto mbaya, maono mabaya, ishara mbaya, hofu, mashaka, wasiwasi, na umeishi maisha ya kukata tamaa kwa sababu unasumbuliwa na wachawi na waganga na washirikina na falme na mamlaka. Cha kwanza, lazima uelewe vita yetu si juu ya damu na nyama, bali ipo kwenye ulimwengu wa roho. Waefeso 6 mstari ule wa 10 mpaka 20. Lakini pia elewa kitu hichi kwamba kupitia nguvu ya Mungu tunaweza kuangusha ngome Na kupiga vita ya kiroho, hatuendi kwa damu na nyama, bali tunateka nyara fikra na mawazo yetu, tunaangusha elimu mbaya, lakini pia tunakuwa tayari kupatiliza maasi. Soma kile kitabu cha Wakorinto wa pili sura ile ya 10 mstari wa 3 mpaka wa 6. Sasa fanya haya. Cha kwanza, mpokee Bwana Yesu Kristo. Kama haujaokoka, amua kuokoka, ubatizwe kwa maji mengi na ujazwe Roho Mtakatifu. Hapo ndipo utakuwa mwana wa Mungu. Yesu alipobatizwa na Yohana, alipotoka tu kwenye maji, akaona Roho Mtakatifu anakuja juu yake, na hapo moja kwa moja akasema huyu ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo unapobatizwa Roho Mtakatifu anakuja juu yako. Sasa unapozidi kusoma neno na kufuatilia wokovu, ya maana Roho Mtakatifu anaingia ndani yako na kufanya makazi ndani yako. Ndio maana akasema kwamba wale watakaonipenda mimi nitajidhihirisha kwao, alafu nitakuja na baba na mama tuweke makazi ndani yake. Kuna watu leo wamempokea Yesu Kristo lakini hawatembei na neno lake. Kwa maandiko anasema wanaonipenda ni wale wanaoshika neno lake. Kuna wengi leo wameokoka, Roho Mtakatifu amekuja juu yao lakini hajaingia ndani yao kuweka makazi. Kwa nini? Yuko juu yao kwa sababu anaweza kuwa anawafunulia watu wengi kwa ajili ya mambo yaliyo au kwa sababu ya wokovu. Yaani kuna Roho Mtakatifu ambaye unampokea wa kudhihirisha wewe ni mwana wa Mungu. Lakini kuna Roho Mtakatifu ambaye sasa huyu ambaye wa juu ukishalisoma neno ukalipenda, ina maana anaweka makazi ya ndani kwenye mwili wako, kwenye nafsi yako, kwenye roho yako, na anaanza kutembea na wewe kama rafiki. Kwa hiyo kuna kujuana na Roho Mtakatifu kwamba najua kuna Roho Mtakatifu, lakini kuna wakati unaweza kuanza kuona nguvu yake na mamlaka yake. Tunaona Yesu Kristo alipobatizwa Roho Mtakatifu alikuja juu yake, lakini akaongozwa na Roho. Alivyoongozwa na Roho, baadaye baada ya kutoka kwenye majaribu, tunaona Roho sasa, tunaona Baba anampaka mafuta Yesu Kristo kwa Roho Mtakatifu na kwa nguvu. Kumbuka Yesu Kristo kipindi anaumbwa, kwanza aliumbwa ni Roho alikuja. Hebu angalia. Kipindi anabatizwa tena Roho akaja juu yake. Lakini kipindi anaenda kutaka kufanya kazi, lakini akapakwa tena mafuta ya Roho Mtakatifu na nguvu. Ukifuatilia haya utaweza kujua kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari ule, sura ya 38 mstari wa 10. Sura ya 10 mstari wa 38. Sasa kitu cha pili, ishi maisha matakatifu yanayokataa dhambi, kwa sababu dhambi inakutenga na Mungu. Kwa hiyo jitahidi ushinde dhambi. Tofauti na hapo bado utashambuliwa na ndoto mbaya. Huwezi ukawa unazini alafu utegemee ndoto mbaya zisije. Huwezi ukawa unafanya masturbation, unaangalia pornography alafu unategemea ndoto mbaya zisije. Unaweza kuwa unafanya labda udhalimu, unanena mabaya, unawaza mabaya alafu unategemea ndoto zisije. Au unafanya uchawi, au unafanya uongo, au unaabudu sanamu, lazima ndoto zitakuja mbaya tu. Hakuna namna, hata uombe vipi, hata ukeshe vipi, hata ufunge vipi, kama hautoacha dhambi na kuamua kubadilisha mfumo wa maisha yako, kutembea katika mapenzi ya Mungu na kuwa mtakatifu, bado mabaya utayaona tu. Lakini kitu cha tatu, soma neno sana na ulifanyie kazi. Yaani imani yenye matendo na imani isiyo na shaka ndio ikuongoze. Lakini kitu cha nne, omba katika roho na funga na kukesha na kudumu katika kuomba na kuwaombea wengine. Yaani maombi lazima uombe bila kukoma kama Luka 18:1 Bwana Yesu alivyosema. Lakini pia lazima uombe kwa bidii kama Yakobo sura ya 5:16 mpaka 17, na kuombeana sisi kwa sisi na kuwaombea wengine kwa bidii. Lakini pia lazima maombi yako yawe ni ya mwenye haki. Yaani mwenye haki unaishi kwa imani, unaishi kulingana na neno la Mungu. Lakini pia lazima uombe katika roho, yani uombe kwa kusimamia neno, lakini pia usihi Roho Mtakatifu uombe naye. Ina maana ni vizuri uwe na karama ya kunena kwa lugha. Kama hauna, anza kumsihi Roho Mtakatifu uwe nayo. Lakini pia kama una neno, simamia neno. Ina maana pia Roho atakuwemo ndani ya hilo neno. Ina maana pia na neno ni Roho. Lakini kitu cha tano, teka nyara fikra zako zimtii Bwana Yesu Kristo.
Alafu pia uangushe elimu zozote za kishetani au zilizo kinyume na Mungu. Kuna watu wanakushauri vibaya, jitenge na hayo yote na jitenge na vitu visivyo sahihi. Lakini sita, kuwa mtii kwa Roho Mtakatifu anapokuongoza kupitia sauti yake, anapokuonya, anapokuelekeza. Muda mwingine Roho Mtakatifu anaweza kukuonya kwenye ndoto, uache kitu fulani, uache mpenzi fulani, uache biashara fulani, au uache maisha ya aina fulani. Sasa usipotii ukasikiliza, ina maana bado hutoshinda ndoto mbaya. Kwa hiyo ina maana anapokuambia, anapokuonesha ndoto, maono au ishara, lazima ujitenge na vile alivyokukataza. Kama amekutenga na majirani na ndugu na watu fulani, jitenge. Lakini pia omba, lakini pia tamka. Unapofanya hayo, ina maana utaweza kusaidia. Hapa nazungumza hivi kwa sababu gani? Roho Mtakatifu anapokuonesha pia unaweza kuomba. Unapoweza kuomba, lakini unaweza kuchukua hatua kwanza. Cha kwanza ni kuchukua hatua. Uone kwanza Roho Mtakatifu anazungumza nini, kwa nini anakuonya juu ya mtu fulani, kwa watu fulani au vitu fulani. Sasa jitenge navyo, lakini pia omba ujitenge na vile vitu, au omba au tamka ili vile vitu vifanikiwe. Kama ni ndoto njema zifanikiwe, kama ni ndoto mbaya zisitimie. Kwa hiyo vitu hivi vyote navyokufundisha vinategemeana, sio kitu kimoja tu ndo kinakusaidia. Wengine wanapoota ndoto mbaya wanakimbia kuomba tu, huku sio watakatifu, ina maana bado wanaishi maisha ya dhambi. Huku si watu wa kuacha mawazo mabaya, huku hawajampokea Kristo. Hiyo haitokusaidia. Kwa hivi ninavyokufundisha, jitahidi kila kitu unaanza kukifanyia kazi ili vyote vijenge mfumo kwenye maisha yako. Kumbuka, ukombozi haufanywi na kitu kimoja, unategemeana kote kote. Ndio maana yule Yesu aliyesamehe dhambi akamwambia nenda, lakini usitende dhambi tena. Lakini yule aliyeponywa, yule baba kwenye Yohana sura ya 5, aliyeponywa aliyekuwa ni mgonjwa wa miaka 38, akamwambia nenda baba, usitende dhambi tena, mabaya zaidi yasije akakukuta. Lakini pia maandiko yanasema pepo linapomtoka mtu linaondoka. Wewe unaweza kuomba likaondoka, lakini kama maisha yako hayajawa masafi, litarudi na pepo wabaya zaidi. Hali yako ya pili itakuwa mbaya kuliko ile ya kwanza, na hapo ndipo unashangaa kila wakati giza halikati, kila wakati mabaya yanazidi kuongezeka. Lakini kitu cha saba, penda haki na kusema kweli na kutenda wema, saidia wahitaji, saidia watoto ya yatima na wajane, lakini na maskini. Lakini nane, ujue kusudi lako na kulifanyia kazi. Muda mwingine ndoto mbaya zinaweza zije kwa sababu unaishi nje ya kusudi la Mungu. Kwa hiyo lazima uwe unaelewa kusudi lako la kuumbwa duniani ni nini na Mungu amekuita kufanya nini, nafanyia kazi hayo, na kupa uhakika utaanza kuona utukufu wa Mungu. Lakini tisa, jitenge na watu, vitu na mazingira yasiyo sahihi. Muda mwingine ndoto mbaya zinakuja kwa sababu watu unaoishi nao ni maadui. Muda mwingine unaona kila siku unaota ndoto mbaya, ndoto mbaya, ndoto mbaya, labda za mbwa, za mbwa ndani ya nyumba yako, za nyoka. Kumbe kuna watu wamo ndani ya maisha yako, labda ni mke wako, mume wako au ndugu zako, unaishi nao na ni wachawi na ni watu wabaya. Kwa hizo ndoto hazito katika hata uvunje vipi mpaka wale watu wakiondoka au ukijitenga nao. Kuna wakati unaweza kuota ndoto labda choo ni kibovu, choo ni kibovu, unakanyaga mavi, unataka kudondoka kwenye choo. Sasa Mungu kumbe anakufunulia mke wako kwamba ni mchawi au ni mtu wa giza. Sasa bila kujitenga naye, ina maana bado utazidi kuota hizo ndoto mpaka mwisho wa maisha yako. Lakini pia kwa sababu Mungu atakuwa anakuonya, au unaweza kuona unalishwa vitu vichafu, vitu vichafu, vitu vichafu na ndugu yako wa damu au mama yako au baba yako. Sasa ukibaki unakula kwao una nini bado, au unaweza kuota kwamba unagombana na ndugu yako, ukimweka karibu usijitenge naye, bado atazidi kushambulia na bado ndoto mbaya zitazidi kuja. Kwa hiyo ndoto mbaya zinaweza zisababishwe na mazingira uliopo au watu walio karibu na wewe au vitu unavyovifanya wewe. Labda muda mwingine kuna unacheza kamari au unatenda maisha machafu au unaishi maisha machafu. Kwa hizo ndoto mbaya hautozishinda, ni mpaka uache kitu au jitenge na mahali au jitenge na vitu au vitu fulani uviondoe kwenye maisha yako. Hapo ndipo unaweza kushangaa na ndoto zile mbaya zinaondoka. Lakini 10, lazima ujitenge na roho za mizimu za kwenu. Kuna wakati hutoweza kushinda roho za kukurudisha nyuma kwa sababu hujaamua kuomba maombi ya ukombozi wa kujitenga na roho za mizimu upande wa baba yako na mama yako au upande wa mke wako au mume wako.
Kwa sababu zile roho ni roho zinazoishi, na kumbuka hizo roho walifanya matambiko wengi toka kizazi na kizazi. Kwa hiyo roho za shetani ambazo zilishanunua damu za familia zimo. Kwa hiyo muda mwingine hutoweza kushinda ndoto za kuwa unarudi kijijini, za kuona unalishwa vitu kijijini, au unalishwa vitu kwenye nyumba ya baba yako, au unaona shamba lenu limekanda nyumbani kwenu, au kila mahali unajiona makaburini kwa ndugu zenu, au unaona watu waliokufa wa ukoo wenu. Kwa hiyo kuna ndoto ambazo hutozishinda mpaka uingie kwenye maombi ya kujitenga. Unajitenga kimwili na baadhi ya watu ambao si sahihi, lakini pia unajitenga kiroho. Tunaona ili Ibrahimu ashinde, alimwambia toka kwenye nyumba ya baba yako, nenda kwenye nchi nitakayokuambia, huko nitakubariki, nitakufanya mtu mkuu. Tunaona anatoka Haran, anatoka Haran kwa Uri wa Kaldayo kule, anakuja kwenye nchi ya Kanaani. Ina maana soma kile kitabu cha Mwanzo sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Lakini tunaona Yeremia anakuambia vunja, bomoa, haribu na angamiza, ili upate kujenga na kupanda, kwa sababu nimekuweka juu ya falme na mamlaka. Kwa bila kuvunja, kubomoa na kuharibu nguvu za giza, ina maana hatuweza kupanda ufalme wa Mungu. Tunaona kwenye kitabu cha Waamuzi tunaona huyu Gideon. Gideon anaambia kwanza vunja maashera ya baba yako, yavunje na yaharibu. Lakini pia tunamwona Musa kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka 22 anakuambia vua kwanza viatu vyako, maana mahali hapa ni nchi takatifu. Kwa hiyo kuna vitu hutoshinda usipojivua kwanza na kujitenga na roho za mizimu na damu ya ukoo wako. Lakini 11, omba kila siku na uwe na mwendelezo katika maombi. Uwe na mwendelezo wa kuombea hizo ndoto. Kama ni mbaya, omba uwe na mwendelezo wa kuvunja, kuharibu na kuangamiza. Kama ni ndoto njema, panda na kujenga, zidi kuzitamkia ili ziweze kuleta matokeo. Lakini 12, na kabla ya kulala hakikisha hauvimbiwi au umefunga au umekunywa maji. Yaani jitahidi, kwa sababu unapoota, unapolala umevimbiwa, umekula sana au hujafunga au hujanywa maji. Hujanywa maji ni ngumu sana kukumbuka ndoto, lakini umevimbiwa, ina maana mwili wako una nguvu kuliko roho yako. Kwa roho yako ni rahisi sana shetani kuishambulia na kuidhuru. Lakini 13, lazima uwe tayari kupangilia maombi yako unayotaka Mungu akufunulie na ujiepushe na mawazo mabaya na hofu kabla ya kulala. Omba Mungu akufunulie. Ukisoma kitabu cha Isaya 45 mstari wa 11 anakuambia niulize mimi kwa habari ya mambo yajayo, habari ya kazi, habari ya watoto wako. Na ili uweze kuelewa Mungu anasema nini juu ya maisha yako, kabla ya kulala jitahidi umwambie Roho Mtakatifu. Panga maombi yako matatu au vitu vyako au kitu kimoja unachotaka Roho Mtakatifu akufunulie. Hapo ndipo utaweza kuanza kutembea na nguvu ya Mungu na sauti ya Roho Mtakatifu. Lakini 14, fanya kitu kinachomtukuza Mungu kwenye maisha yako. Yaani maono yako lazima yawe ya kumtukuza Mungu, ndipo utaweza kushinda ndoto mbaya. Kazi, labda kwenye biashara, huduma. Unaweza kuwa unauza pombe. Sasa ukiuza pombe, ina maana bado ndoto mbaya hazitoacha kuja. Unauza vitu vichafu. Kwa hiyo uaminifu wako kazini na uaminifu wako kwa wafanyakazi au uaminifu wako wa kufanya maono ya Mungu au kitu kinachompendeza Mungu ndio nguvu yako ya kushinda ndoto mbaya. Lakini kufanya mambo mabaya bado Mungu atazidi kukufunulia na hautoweza kuzishinda ndoto mbaya. Na kuombea kwa Mungu, Mungu akupe neema na akili na hekima na ufahamu wa kuweza kuelewa, kujua na kufahamu nini cha kufanya na kuchukua maamuzi sahihi. Lakini pia na kuombea kila ndoto yoyote mbaya inayotesa maisha yako kuanzia sasa imefutwa kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo na kwa nguvu na msaada wa Roho Mtakatifu. Kuanzia sasa natamka ndoto njema, natabiri juu yako ndoto njema, natabiri juu yako ndoto njema, natabiri juu yako ndoto njema. Nafunga kila malango yote, nafunga kila malango yote ya ndoto mbaya, nafungulia malango yote ya ndoto njema katika jina la Yesu Kristo. Mungu akaseme na wewe, Mungu akakupe kusudi, Mungu akafungue maisha yako, Mungu akakuinue na kukufanikisha na kufuta kila mipango ya giza na kufungulia mipango ya nuru, kufuta utumishi wa shetani, kufungulia utumishi wa Mungu, kufuta ndoto mbaya, kufungulia ndoto njema zenye utukufu wake katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen. Mshangilie Bwana kwa makofi makubwa. Amen.